My name is Michael Hines. I'm the country director for Maternity Africa. It's a delight and a pleasure and a joy to be here at Braeburn School. These community events are very, very important for Maternity Africa on a number of reasons. First of all, it's the opportunity for people, maybe parents, teachers and others, to give blood, which is very important for the patients that we look after, fistula patients and those who are having cesarean sections, that there's a good steady blood supply. And often people are not able to make it to the hospital to give blood, for they're busy at work, busy at school and so forth. So the chance to come here and gather blood supplies is a tremendous opportunity. Plus, we do HPV vaccines and cervical cancer screening for the people at the school. And it's an opportunity also for COVID-19 vaccinations as well. But what's particularly important really is brand awareness for Maternity Africa, community awareness, so that ultimately we can attract more patients here, whether it's relatives or people who work in the school or relatives of people who work in the school, that they can come somewhere safe to deliver their babies if there are qualifying criteria, if they satisfy those. Other work we're doing with schools, particularly in government schools, we've just started a program for adolescent sexual reproductive health and rights training. We've been to 10 schools, government schools this week, and are starting to line up a timetable for going into those schools and explaining these matters to them. About 11% of the women who deliver their babies with us are teenagers, so it's a big, big problem, a big concern.
I'm Lindsay Logan and I'm the head of primary here at Braeburn International School, Arusha. Having this community health hub is so important, including raising awareness for our students of the risks that are involved in their being a female. Having the HPV vaccine for our teenage girls is incredible. It raises their own awareness of looking after their bodies and preventing any possible cancer in the future. So we're really excited about that. Having the COVID vaccine available for anyone in our community who needs it is also incredibly important. And what we're looking forward to is continuing this programme and having the Community Health Hub every term, coming back again for people to get boosters and to bring their friends, their family members.
I would really encourage people to come out in large numbers and donate blood. And we need to overcome and to come out of those beliefs that it's not good to give your blood to another person, because when you give blood, you are saving life. And it has nothing to do with your belief or even the culture where you come from. It's all about saving lives. I can say it's a very good thing. I've taken it positive, and they are bringing services nearer to the people at no charge or at a very fair price compared to other facilities. So it's something which I would encourage to continue so that people in the community and also those who can't afford the services get helped.
Habari, mimi naitwa Felicitas Wegesa, ni muuguzi wa shule ya Braeburn International School of Arusha. Na leo tumebahatika sana kupata wageni ambao walikuwa ni Maternity Africa na wamekuja kutoa huduma bure kabisa kwa ajili ya wafanyakazi wetu na vile vile wanafunzi. Wamekuja kwa ajili ya kutoa chanjo ya Uviko 19. Wamekuja pia kutoa chanjo ya HPV ambayo ni kwa ajili ya kuzuia kansa ya mlango wa uzazi. Na vile vile leo wameweza kufanya screening ya kansa kwa wale ambao tayari wapo kwenye umri ule wa kubalehe. Na vile vile leo wameweza kutoa fursa kwa wale watu ambao wanataka kutoa damu kwa hiari kwa ajili ya kuwasaidia kina mama ambao wanakuja pale Maternity Africa kujifungua au vile vile ambao wana fistula. Na tunashukuru sana kwamba kumekuwa na mwitikio mkubwa sana kutoka kwa wanafunzi wetu, kutoka kwa wazazi, kutoka kwa walimu, na idadi ya waliokuja kwa kweli ni kubwa. Na leo tumekuwa na watu ambao wamefanya screening ya cervical cancer ambao ni watu 9. Tumekuwa pia na watu ambao wametoa damu ambao ni watu 12, na tumeweza kuwa na watu ambao wamepata pia watoto kati ya miaka 14 hadi 19 chanjo ya HPV Kwa ajili ya kuzuia kansa ya mlango wa uzazi 11, na vile vile tumekuwa na watu 12 kwa ajili ya chanjo ya uviko 19. Kwa kweli mwitikio umekuwa mzuri sana na tungependelea sana tuendelee na ushirikiano huu kwa sababu kwetu sisi ni mara ya kwanza na tumeona watu wamekuwa na hamasa nzuri na mwitikio mzuri na wameweza kupokea huduma hii nzuri kwa ajili ya afya zao. Na vile vile ambao hawakuweza kuipata huduma hii wamepata fursa ya kupima damu, wamepata fursa ya kuweza kupata ushauri wafanye nini ili waweze kutoa damu siku zijazo, kwa sababu kabla hujatoa damu lazima upimwe, uhakikishe kwamba vipimo vyako viko sahihi uweze kutoa damu. Tunashukuru sana kwa mwitikio huu na Maternity Africa ilikubali na imekuwa mstari wa mbele kwa ajili ya kutoa huduma hii.